Mpenzi mtazamaji wa Bazo TV, leo ikiwa imefika ni siku ya 22 tangu kufariki kwa rais wa awamu ya tatu Hayati Benjamin William Mkapa, Tanzania tulipata pigo la kuondokewa na mtu muhimu sana katika jamii na hasa kwa wale aliofanya nao kazi, ikiwemo mashirika ambayo yeye mwenyewe aliyaanzisha kama msaada kwa jamii. Leo tutamsikiliza Dr. Abasi Kashinde aliyekuwa akisimamia mradi mojawapo ya miradi iliyofadhiliwa na Hayati Benjamin Mkapa huko mkoani Singida, na kutueleza ni jinsi gani wameona kupotelewa na mtu huyu ni tatizo na msaada umeenda kupotea kabisa. Karibu Dr. Abasi, utueleze.
Jina langu ni Dr. Abasi Suleiman Kashinde. Niliajiriwa na mradi wa Mkapa unaokuwa ukijulikana kama BMAF, ambayo ni Benjamin Mkapa AIDS Foundation, chini ya mpango wa Mkapa Fellow mnamo mwaka 2007. Nilifanya kazi katika wilaya ya Singida vijijini, hatimaye wilaya hii ilipokuja kugawanyika na kuwa na wilaya mbili ikiwemo Ikungi pamoja na Singida vijijini. Lengo kuu la Mkapa Fellow lilikuwa ni kuongeza kasi ya utoaji huduma kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi, hususan katika kukabili upungufu wa watumishi uliokuwa ukipatikana kule ambako Tanzania nzima kulionekana kuna uhaba mkubwa wa watumishi, na wakati huo huo hali ya maambukizi ikiwa juu. Wakati wa mpango huu, shabaha yake ikiwa ni kupunguza uhaba wa watumishi, vile vile ilikuwa ukijihusisha mara kwa mara na uimarishaji wa uwezo wa watumishi, yani capacity building, kwa kuwapa mafunzo mbalimbali watoa huduma katika vituo vya kutolea huduma. Ajira yangu ikiwa ni pamoja na wataalamu wenzangu wengine watatu, ambapo alikuweko mtaalamu wa maabara, mteknolojia pamoja na mkunga muuguzi ambaye kwa sasa angali anafanya kazi kwa mkataba baada ya kustaafu katika wilaya hii, kwa sasa yuko kwa hospitali ya Makiungu. Wakati tukianza kazi hii ya kutoa huduma katika vituo vya katika wilaya hizi, tulikuta wilaya hii ikiwa na vituo viwili tu, kama sio kimoja. Kituo pekee kilichokuwa kikitoa huduma za tiba na matunzo kwa wanaoishi na virusi vya ukimwi kilikuwa ni kituo cha hospitali ya Makiungu. Lakini mbali ya hapo, watu walikuwa wakija katika hospitali ya mkoa ambako walikuta huduma zilikuwa hafifu sana kutokana na uhaba wa watumishi na wingi wa wagonjwa waliokuwa wakitokea wakati ule. Mwaka 2007, kama nilivyokushasema, tulianza huduma tukiwa tunatoa kwa mkoba, yani mobile CTC clinic. Tulizunguka mkoa, wilaya nzima ya Singida vijijini, na katika kufanya hivyo tuliweza kuanzisha vituo vya kutolea matibabu katika vituo vyote vya afya ikiwemo kituo cha Ikungi, kituo cha afya Ikungi, Ihanja, Ilongero, Mgori pamoja na hospitali ya Mtinko. Tulifanya hivyo kwa msaada wa Benjamin William Mkapa ambaye alikuwa akifinance mishahara ya watumishi ambao ni sisi, pamoja na fund zilizokuwa zikitolewa kama posho na ununuzi wa mafuta, hususan wakati wa kusafirisha sampuli za damu kwa ajili ya kwenda kupima CD4. Waviu tuliokuwa tumewakuta kwa kipindi hicho, wengi walikuwa wamechoka sana. Hii inatokana na kwamba wakati huo huduma za CTC hazikuwa za kutosha na watu walikuwa wakipata maambukizi, wakipata magonjwa nyemelezi pasipo kupata huduma za kina. Hadi tunaanza tulikuta maeneo kama Ikungi ambayo ni high transmission area, maeneo kama Ilongero, maeneo kama Ihanja yakiwa na wagonjwa wasiokuwa wakipata huduma yoyote. Hadi kufikia mwaka 2009 tulikuwa tumeweza kuanzisha huduma hizo mpaka kwenye vituo vya pembeni ikiwemo kama kituo cha zahanati ya Itaja, ikiwemo kituo cha zahanati ya Puma, ikiwemo na vituo zahanati mbalimbali hata zilizokuwa ziko peripheral kutokana na wingi wa wagonjwa.
Mnamo mwaka 2010 Benjamin Mkapa Foundation ilianzisha mradi mwingine katika mkoa wa Singida. Mradi huu ulikuwa ukiitwa Saving Life of Mothers and Children in Singida. Intention yake ilikuwa ni kuanzisha kupunguza vifo vya kina mama na watoto. Hatua ya kwanza ilikuwa ni kubuild capacity ya watumishi, ambapo watumishi kutoka vituo vya wilaya hii ya Ikungi, Singida pamoja na Iramba walikuja kwa mafunzo mkoani. Hapa mkoani tulifanya mafunzo yasiyopungua wiki 2 kama Advanced Life Saving Skills. Baada ya kutoka hapo, mkakati wa pili ulikuwa ni kujenga theater katika kituo cha afya Ikungi na Ndago. Bahati mbaya sana, kituo cha afya Ikungi kilikuwa kimeamuliwa kwamba kitakuwa ni kituo cha mjini, kwa hivyo hakikupata ofa ya kujengewa theater. Makubaliano yakafanywa kati ya halmashauri ya Iramba pamoja na BEMAF, ambapo Ndago walijengewa theater nzuri sana, lakini bado pakawa na shida ya watumishi. Kwa kuwa Ikungi hapakuwa na lengo la kujenga theater, watumishi waliokuwa wako katika kituo cha afya cha Ndago walienda kusoma kwenye hospitali ya Mtakatifu Francis kwa ajili ya kuweza kutoa huduma za upasuaji. Baada ya kufanya hivyo, Mkapa Foundation ilitoa msaada tena mwingine wa kujenga nyumba za watumishi katika vituo na zahanati mbalimbali. Kwa wilaya ya Ikungi nimeona nyumba hizo Misugaa, nimeona nyumba hizo Mwau, sehemu ya kata ya Mang'onyi huko na sehemu zingine. Baada ya kufanya hivyo, sisi tuliendelea kutoa huduma na mimi nilipata posti ya kuwa mganga mkuu katika kituo cha afya Ikungi ambako nimekaa kwa muda wa miaka 10. Mafanikio. Tangu nimekuwa katika kituo cha afya Ikungi nimeweza kutoa huduma vizuri pasipo kupata kifo chochote cha mama mjamzito. Hii ilitokana na mimi kuwafundisha staff waliokuwa chini yangu pamoja na mimi mwenyewe kuweza kutambua ishara za hatari na wakati huo kuweza kutafuta msaada kwa ajili ya mama anayehitaji kwenda kupata huduma zaidi mbali ya hapa petu ambapo hapakuwa na huduma za upasuaji. Kwa hiyo tulifanya kazi vizuri na hata kufikia ninastaafu, moja kati ya mafanikio ya kujivunia yalikuwa ni haya ya kutokupata kifo cha mama yeyote katika kituo cha afya. Kingine tulikuwa tumeweza kusaidia kupunguza umbali kwa watu wetu waliokuwa wakihitaji huduma za CTC, kwani tuliweza kuanzisha CTC nyingi, hata kama pamoja na kwamba zilikuwa ni za refill ambazo tulikuwa tukiweza kuwatembelea mara moja kwa mwezi, lakini ilisaidia sana kupunguza gharama kwao za kuweza kusafiri kwenda kutafuta dawa hususan wilayani au mkoani. Mbali ya hayo, kulikuwa na kuimarika kwa afya za wanaoishi na virusi vya ukimwi na hata kuweza kuwafanya warudi katika kazi zao za kawaida. Miongoni mwao walikuwemo watumishi na hata raia wa kawaida. Changamoto, bado kuna uhaba mkubwa sana katika wilaya hizi, hususan hii wilaya ya Ikungi ambayo mimi nimekuwa mpaka ninastaafu. Kuna uhaba mkubwa wa wafanyakazi. Sasa hivi kuna uwezekano mkubwa wa kuwa na PMTCT sites, lakini hizi PMTCT site haziwezi kugeuka kuwa CTC. Lakini ukienda kwa uhakika, sio kwamba watu walioko huko wanaohitaji huduma ni wa PMTCT tu, hata watu wengine walio na maambukizi wanahitaji care and treatment katika hizi vitabu. Mafanikio mengine ni kwamba watumishi wengi wamepata knowledge kutokana na mafunzo mbalimbali yaliyokuwa yakiendeshwa na Benjamin Mkapa. Kingine ni kuwepo kwa specialist gynecologist Dr. Charles Mutani ambaye alikuwa ndiye mratibu wa Life Saving Skills kwa mkoa huu chini ya Benjamin Mkapa. Naye baada ya kumaliza utumishi wake na mradi aliamua kubaki katika mkoa wa Singida, ambaye mpaka sasa bado yuko huko kama wengine sisi tuliobakia katika eneo hili. Ninatoa shukrani zangu kwa watumishi niliofanya nao kazi, kwa viongozi nilioshirikiana nao, kwani bila wao tusingeweza kufanikiwa. Kuna wakati tulikuwa tukiweza kumhangaisha DC kutupatia gari ili tuweze kumuokoa mama ambaye tunaona anahitaji kupelekwa katika hospitali kubwa. Wakati huo labda kituo changu hakina dawa, hakina gari, au kituo changu hakina mafuta. Mkuu wa wilaya alinisaidia akiwemo na mkurugenzi, hususan wakurugenzi waliopita wakati nikiwa mtumishi. Mengine ni wanajamii, nimeshirikiana nao vizuri, na wakati tulipokuwa tukihitaji msaada kwao walikuwa wakitoa pasipo kusita. Kwa Kwa haya machache naweza nikasema mimi pengo la Benjamin Mkapa kwangu kuondoka sasa hivi, ambaye wakati mwingine nilikuwa nikilinganishwa naye, sijui kwa sababu ya kukosa nywele ama kwa sababu gani, linaniacha katika hali ngumu sana. Sio ngumu kiuchumi, lakini hali ngumu kifikra. Niliwahi kupiga na picha na Mheshimiwa Mkapa zaidi ya mara tatu, hata wakati mwingine kwa kufanyiana masihara kwamba inawezekana mimi nimezaliwa kusini, japokuwa mimi ni mzaliwa wa Tabora na yeye ni mzaliwa wa Masasi. Haya mengine ni mengi tu, lakini kwa uchache niseme hayo.